World Cup. World Cup hiyo. Bwana, wewe unaenda na timu gani msimu huu?
Mimi bwana, chama langu ni England, lakini nilikuwa nawaambia washikaji zangu mara nyingi, hata kwenye kipindi nilikuwa nawaambia mimi nimeitazama Japan, nimeiona. Na unajua Japan, moja ya kitu ambacho wamekifanya wa kuanzia 2012 mpaka hivi ambapo tunazungumza, walitengeneza mfereji fulani hivi madogo, wakiwa na umri mdogo wanatoka Japan wanakuja Ulaya. Ligi zao pendwa Ujerumani, Ubelgiji. Huko ndiko ambako wamekwenda wamejiwekeza sana, wanacheza sana huko mpira. She, wana timu ambayo itakwenda kusurprise watu wengi. Ni timu ambayo ina energy ya kutosha. Nimeangalia pia mechi zao za pre-season, nimeangalia mechi zao nyingi kidogo. Wana timu nzuri ambayo inafanya pressing sana, wanacheza muda mwingi wa mchezo wakiwa juu, wanakulazimisha wewe ucheze kwenye eneo lako ambalo kwao inakuwa ni eneo salama. Nafikiri kwangu ni timu ambayo itakwenda kuwa surprise watu wengi. Lakini back to England. Kwa nini nakwambia England anaweza kuwa, mimi ni timu ambayo kwangu kwanza ni favorite kwa msimu huu. Ni favorite kwa sababu England amekaribia karibia sana, unajua eh? Amekaribia sana. Angalia World Cup iliyopita, angalia Euro iliyopita, angalia pale ambako amefika eh? Inakupa ishara fulani eh? Alafu angalia wachezaji wa England na kile ambacho wanakifanya. Angalia mfano Harry Kane akiwa na Bayern, top striker kabisa, amefanya kazi nzuri. Nafikiri ameweka rekodi yake, ameweka rekodi yake yeye personal pale Ujerumani. Ni moja kati ya washambuliaji hatari sana. Angalia squad depth waliokuwa nayo, wachezaji wanaoanza na wale wanaosubiri kwenye mbao, inakupa picha ya timu walionayo. Lakini njoo kwa mwalimu Thomas Tuchel. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoa testimony wa BBC, nafikiri ni mchambuzi wa BBC, jina lake limenitoka kidogo. Akawa anasema alikuwa anamuuliza, hakumtaja mchezaji jina, lakini alimuuliza huyo mchezaji anacheza timu ya madaraja ya kati EPL, akamuuliza coach, kwa nini hujamchukua huyu na ana namba nzuri sana, ana namba nzuri sana. Thomas Tuchel alimchambua yule mchezaji kama msimu mzima alikuwa anamtazama mchezaji huyo tu mmoja. Tafsiri yake ni kwamba huu ni mwalimu ambaye anafanya sana uchambuzi wa game to game, anafanya sana analysis ya nini anataka, nani anamtaka, na ndio maana mimi watu wengi walivyokuwa wanalalamika sijui Cole Palmer kaachwa, sijui nani kaachwa. No, ukiangalia kiukweli Cole Palmer hakudeserve kuwa sehemu ya kikosi cha England kwa kile ambacho amekifanya akiwa na Chelsea, hakudeserve kabisa. Hali yake haikuwa nzuri na timu namna ambavyo imekuwa kiukweli haikumsupport kufika pale ambako anafika, injuries ambazo alikuwa nazo, lakini pia kupata muda mzuri wa kupumzika. Kwa hiyo hata performance yake haikufika kwenye ile level ambayo kiukweli ilikuwa inamrequire mchezaji ili aende kwenye michuano ya World Cup. Lakini pia IQ yake iteme, njoo kwenye makombe, namna ambavyo aliweza kuichukua Chelsea ikiwa inaonekana underdog na kwenda moja kwa moja mpaka kuwa title contender, alafu akachukua UEFA Champions League mbele ya Manchester City ambayo ilikuwa inaonekana mechi ingekuwa nyepesi zaidi. Kwangu mimi ilikuwa exceptional sana, ndo kitu ambacho ninakiwaza na kiona atakwenda kuifanya England kuwa miongoni mwa timu ambayo watu wengi hawatatamani kukutana nayo. Nyongeza nyingine, timu unajua zimeongezeka, zimekuwa 48, kwa hiyo mechi zinaongezeka zaidi. Kuongezeka kwa mechi kakangu kunaweza kuifanya timu ikawa na momentum nzuri. Ndio maana naihofia zaidi England wakijipata kwenye mashindano, wakijipata, kwangu mimi nawaona mwisho wao unaweza kuwa fainali, na timu ambayo kiukweli inaweza ikakaribia pale walikofika, kama si Ufaransa, siwaoni wengine, kiukweli siwaoni.
Kuna timu hapo inaitwa Brazil ina Neymar ndani yake ambaye walivyomuita tu Neymar ni kama tayari wameshachukua kombe la dunia kwa imani yao.
Ndugu zangu wa Brazil, ndugu zangu wa Brazil, punguzeni matarajio. Kiukweli kabisa, wapunguze matarajio makubwa, kwa sababu mimi kwangu hata ukinitajia timu ya Amerika Kusini ambayo naiona inaweza kufika mbali, Brazil siiweki. Argentina inaweza kufika mbali. Argentina wana timu ya kiume sana, wana timu ya kiume sana. Wana changamoto kidogo kwenye maeneo ya ulinzi kule, ila kutoka kwenye ulinzi kuja mbele huku, mimi nakwambia hata Messi mwenyewe anaweza akakaa benchi na akalizika. Imagine Mastantuono ameachwa. Imagine Mastantuono ameachwa. Messi mwenyewe anaweza akakaa benchi na akaridhika fresh. Na hii ndio World Cup yake ya mwisho. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kwangu mimi si wanaweza kafika fika, kuna eneo watafika hatua za mtoano huko na nini, lakini kiukweli Brazil ni miongoni mwa timu ambayo haijabalance vizuri. Yaani Kutoka kwenye eneo la kushambulia kuja kwenye eneo la ulinzi, wana changamoto nyingi sana. Yani wachezaji, yani si nikwambieje, yani ni bouncer ambaye hajajazia maeneo mengine. Yani huko kwenye eneo la ulinzi hali complement kile ambacho wanakifanya kwenye eneo la kushambulia. Yani mzee, so mchezo hii wale bana Brazil kwangu mimi sijui, lakini huu ni mtazamo wangu mimi binafsi. Ukiniambia timu ya Amerika ya Kusini ambayo inaweza kufanya vizuri, Brazil siwezi kuiweka.
Tumalizie na utabiri wako kwa timu za Afrika. Unamwona nani safari hii anaenda kufika mbali kwenye mashindano ya World Cup?
Kwanza nampa nafasi Morocco. Morocco ana timu nzuri, amekuwa na consistency nzuri sana kwenye michuano ile ya AFCON, pia amefanya vizuri, na unajua licha ya kwamba Senegal alikuwa bingwa, lakini ukiitazama general play ya Morocco unaiona European materials ziko pale, wanacheza ki Europe zaidi, na unajua World Cup imetekwa sana na timu za Europe, eh? Soka la Europe limeteka sana michuano ya World Cup. Kwa hiyo kwangu mimi naiona Morocco kama naipa nafasi ya kwanza, alafu Senegal kama mabingwa wa AFCON nawapa nafasi ya pili, wanaweza kuwa miongoni mwa timu ambazo zikafanya vizuri.